Ruhusu nikawasalimu tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kufikisha salamu zangu kwa kila mmoja wenu. Mwambie jirani yako, pokea salamu za mchungaji. Amen. Amen. Bado tungali katika Happy New Year. Sasa salamia tena mwenzako, mwambie Happy New Year. Good to see you in this new year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. In Jesus' mighty name. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Katika tarehe ya leo ambayo ni tarehe 18 Januari, tunashukuru Mungu ya kwamba tungali katika neema ya mwaka mpya. Na tulipoanza Jumapili yetu ya kwanza ambayo ilikuwa ni tarehe 4, tulianza na ujumbe wa Seek the Presence of the Lord, kutafuta uwepo wa Bwana, asking God for his presence. That was on Sunday 4th. Na katika hiyo Jumapili ya tarehe 4, we believed and we trusted the Lord, na tukasema kwamba this month is the month for us to seek his presence, his presence, because all we need is his presence. Na nashukuru Mungu ya kwamba tuliweza kuchambua Exodus 33 na tukatiwa nguvu sana na maombi ya Moses, the servant of the Lord. Na tukaona ya kwamba Musa alivyoelezwa na Mungu ya kwamba Mungu alimwambia Musa ya kwamba yeye Musa aongoze wana wa Israeli waende hadi nchi ya ahadi. Lakini Mungu akamwambia Musa ya kwamba yeye Mungu hataenda pamoja na wao. Musa aliposikia Mungu alivyosema ya kwamba yeye hataenda na wao kwenye hiyo safari, Mungu aliambia Musa, kwa sababu ya visirani vyenu, kwa sababu ya mioyo yenu migumu, kwa sababu ya kuniasi, sasa Musa, wewe kuwa kiongozi, ongoza hawa watu, uwapeleke. Kama ni kutuma malaika, tutatuma malaika aende mbele zenu, lakini uwepo wangu hautaenda pamoja nanyi. Musa alimwambia Mungu, ikiwa hauendi pamoja nasi, hatutoki hapa, hatutoki hapa. Musa aliplead na Mungu akamjibu na kumwambia Musa ya kwamba nimesikia, nitatenda jinsi ulivyoomba, basi uwepo wangu utaenda pamoja nanyi. Na ndiposa tukaangalia ya kwamba tukaona like the journey from Egypt to Canaan, so it is with the journey of our lives from January to December again in this new year. Kama vile safari ya wana wa Israeli ilivyokuwa kutoka Misri kuelekea nchi ya Kanaani, ndivyo ilivyo safari ya maisha yetu katika mwaka mpya kama huu, kutoka Januari hadi Disemba. Na ningependa niwakumbushe tena ya kwamba one of the greatest Bible promises, kama kuna ahadi kubwa katika Biblia, ahadi kubwa, mojawapo ya ahadi kubwa ni ahadi ya kwamba Mungu atakuwa pamoja na watu wake. Mungu ametuahidi katika neno lake ya kwamba uwepo wake utakuwa nasi. Na tukaangalia tukaona, tuliangalia sababu kadhaa ambazo zinamfanya Musa, mbona Musa akakuwa concerned sana na kuomba uwepo wa Mungu uende pamoja na wao. Mbona Musa angeliongoza tu wana wa Israeli na akawaingiza katika nchi ya ahadi? Lakini Musa alisema, Sisi kwenda mbele bila uwepo wako Mungu, ni afadhali tukae hapa tulipo katika jangwa hili milele kuliko kwenda pasipo uwepo wako. Na tutaona mambo matano ya muhimu sana ambayo yanamfanya Musa kuomba uwepo wa Mungu uende pamoja na wao. Tukaona jambo la kwanza ni kwamba the journey was a journey of promise. Ile safari ya wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri hadi nchi ya Kanaani haikuwa tu safari ya kawaida, ilikuwa ni safari ya ahadi, na mwenye kuahidi alikuwa ni Mungu. Ahadi ilikuwa ni nchi ya Kanaani. Aliyeanzisha safari yao alikuwa ni Mungu mwenyewe katika nchi ya Misri. Kwa hiyo wataendeleaje mbele pasipo kwenda na yule aliyeahidi? Na ndiposa tukaona ya kwamba, wapendwa, katika huu mwaka wa 2026 Mungu yuko na ahadi na maisha yako, na ndiposa unahitaji uwepo wake. Hautaweza kwenda pasipo presence yake, na ninakuomba uwepo wake, unakwambia uwepo wake unapoenda pamoja nawe, ahadi zote alizokuahidi katika maisha yako huu mwaka zipate kutimia katika jina la Yesu. Mungu ako na ahadi na maisha yako katika huu mwaka. God has a promise with your life. Na hizi ahadi zitaanza ku unfold. Tumeanza kusikia hata katika ushuhuda wa siku ya leo ya kwamba Mungu amemwahidi. Ndugu mmoja amesimama amesema ameitwa kazi mbili, ni yeye achague. Hiyo inafanyika mwaka wa 2026. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwako ama si ahadi? That is God's promise upon Adam's life. So we declare in the name of Jesus that may Alan possess the promise of the Lord. Haitakuwa tu ni kuchagua kwa macho ya kwamba nitakuwa niende kwa gani. Tunaomba katika jina la Yesu, ile Mungu aliahidi, iwe ndiye ambaye anaenda kupossess katika jina la Yesu. Tukaona Musa, sababu ya pili Musa aliomba the presence of the Lord was for direction. For direction. Nani, hii ni nchi walikuwa hawajawahi enda. Hii ni safari walikuwa hawajawahi enda. Hata kama walikuwa hawajawahi enda, walikuwa hawajajua vizuri kamili Mungu anataka waanzie wapi, waingilie nchi ya ahadi wapi. Na ndio maana tunaona tangu siku ile ya kwanza walipotoka Misri, palikuwa na nguzo ya wingu mbele yao mchana, na hii nguzo ikageuka ikawa moto usiku, ili kuwapatia njia, kuwapatia direction ya safari yao hadi kwenye nchi ya ahadi. Na ndiposa tunaona Daudi anasema in Psalms 32 ya kwamba Mungu atakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, jicho lake likikutazama. Kwa hivyo for direction tunahitaji Mungu atudirect katika huu mwaka mpya. Hatujui direction mahali ahadi zetu zipo, lakini uwepo wa Mungu ukiwa na sisi anatudirect na kutuongoza hadi kwenye ahadi zetu. Sababu ya tatu ya Musa kuomba kwa ajili ya uwepo wa Mungu was for protection. For protection. Na ndipo tukaona ya kwamba protection ya Mungu ilikuwa na watu wake, akawalinda na adui zao, akawalinda na mishale ya shetani kwenye barabara hii hadi wakafika nchi ya Kanaani. Na sawasawa na hili neno, ninakutangazia mtu wa Mungu ya kwamba safari hii ya maisha miezi 12 ni safari iliyo mrefu, ni safari ambayo inapita kona nyingi, ni safari ambayo inapita katika milima na mabonde yenye hatari kubwa. Barabarani tumezungukwa na hatari, tunapolala usiku tumezungukwa na hatari, tukitembea tumezungukwa na hatari, tukiwa wapi tumezungukwa na hatari. Na hatari hii iko kila mahali. Hatari hii iko ndani ya chakula, hatari hii iko ndani ya maji, Barabarani, hatari iko kwenye nyumba zetu usiku, lakini kwa sababu ya uwepo wake Mungu, ninakuhakikishia kwamba we are protected in this year in the mighty name of Jesus. Number 4, Musa akaomba ni for provision, kwa kukirimiwa mahitaji, kukirimiwa mahitaji, for provision. Ni nani atakaye provide chakula chako mwaka huu wote, mavazi utakayovaa, maji na vinywaji ambao utavikula? Si Mungu awe our provision katika jina la Yesu. Na ndiposa unaona walipofika mahali maji yakawa hakuna, Mungu alimwambia Musa, zungumza na mwamba, mwamba ukatoa maji. Wakafika mahali panaitwa Mara, wakapata maji ya mahali pale ni machungu, kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja na wao. Musa alimlilia Mungu na Mungu akapeana suluhisho, na maji yakawa matamu, maji ya Mara. That is what the presence of the Lord can do in our lives. Na mwisho tukamaliza tukaona ya kwamba it was for the purpose of possession. Kumiliki. Kumiliki. Hawangeliweza kuingia nchi ya ahadi wakamiliki pasipo uwepo wa Mungu. Now, today, in the next 15 minutes, nataka nilete ujumbe huu unaendelea, seeking the presence of the Lord. Lakini siku ya leo ningependa tujue ni mambo gani ambayo yanachochea uwepo wa Mungu ukae nami, ukae nawe na ukae na watu wake. Unajua, kuomba Mungu kwa ajili ya uwepo wake, that one ndio hatua ya kwanza ambayo ni ya muhimu. Lakini pia vile vile kanisa, ningependa tuelewe kunayo mambo ambayo yanachochea ama yanachangia uwepo wa Mungu kuwa pamoja na watu wake. Praise be the living God. I said praise be the living God. Praise be the living God. Na siku ya leo wacha tuangalie mambo mawili ambayo yanachochea presence ya Mungu kukaa pamoja nasi, kukaa pamoja nasi. Number one is trusting in God. Trusting in God. Uwepo wa Mungu hauwezi kukaa katika maisha ya mtu ambaye hamtumaini Mungu. Na ndiposa tunapata Jeremiah 17. Jeremiah 17, Jeremiah 17, Jeremiah 17, Jeremiah 17, katika jina la Yesu. Jeremiah 17. Jeremiah 17. Evangelist, maybe you can put off lights za kule nyuma, uache hii hapa madhabahuni. Ama okay, mtasoma, si mtasoma? Mtasoma. Amen. Jeremiah 17, Jeremiah 17, Jeremiah 17, Jeremiah 17, from verse 7, verse 7, verse 7, verse 7 to 8, verse 7, verse 7 and 8, verse 7 and 8. Maandiko inasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea ama anayemtumaini Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Hautaacha kuzaa matunda. Blessed is the man who trusts.
In the Lord, and whose hope is the Lord. For he shall be like a tree planted by the waters, which spreads out its roots by the river, and will not fear when heat comes, but its leaf will be green, and will not be anxious in the year of drought, nor will cease from yielding fruit. Trusting in the Lord, trusting in God. Mwana wa Mungu, ningependa uanze huu mwaka ukiwa unamtumainia Bwana. Weka tumaini lako katika Bwana. Watu wameweka matumaini yao kwa mambo mbalimbali, kwa vitu vingine mbalimbali, kwa misingi zingine mbalimbali, lakini mimi na wewe kama wana wa Mungu aliye hai tumeitwa tuweke matumaini yetu katika Bwana. Tumaini lako liko wapi? Maandiko yanasema ya kwamba amebarikiwa mtu yule anayemtumaini Bwana. Now when you put your trust in him, then his presence will be with you. Mungu anapoona ya kwamba unamtumainia, hiyo ni tosha kuweka na kuleta uwepo wake katika maisha yako. The presence of the Lord cannot be in the life of a person who does not trust in the Lord. Trusting in God, trusting in God is ingredient number one for having His presence go with us. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma pia, tusome pia Daniel. Daniel iko mbele ya Jeremiah. Hiyo tu scripture reading, Daniel, Peter, Ezekiel, Daniel chapter 6. Nataka tuangalie, there is something very interesting katika huo mstari ambao ulisoma, very interesting, tupate kuona kitu hapo katika Daniel chapter 6 verse 23. Daniel 6:23. Daniel 6:23. Daniel 6:23. Daniel 6:23. Are we there? Amen. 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 Daniel 6:23. Maandiko yanasema, basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Haleluya! Haleluya! Now listen. Now the king was exceedingly glad for him and commanded that they should take Daniel up out of the den. Alafu mstari unasema, so Daniel was taken up out of the den. Alafu unasema, and no injury whatever was found on him. No injury, no wound, because he trusted in his God. He had trusted in his God. He had believed in his God. He had believed in his God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Danieli, maandiko yanasema Danieli alipotupa ndani ya tundu la simba, alitupa ndani ya shimo la simba, lakini alipotolewa hakuna madhara yoyote yaliyopatikana kwake, hakuna jeraha wala kukwaruzwa hata na makucha ya simba. Kwa sababu gani madhara yakupatikana kwake? Kwa sababu Danieli alitumaini, alikuwa anamtumaini Bwana, na Mungu akamtendea wokovu ndani ya tundu la simba. Praise be the name of God. This is good news. That one verse alone is enough for you and Ni kitu gani kilichomlinda Danieli ndani ya tundu la simba? Ni kwa sababu ndani ya tundu la simba uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja naye. Mtu wa Mungu na mwana wa Mungu, ninakutangazia katika jina la Yesu, tunatembea katika ulimwengu ambao umejaa kila aina ya masimba ambao wanataka kuturarua, lakini tunaamini uwepo wa Mungu ukiwa nasi, vile ulivyo nasi, hata masimba ya ngurume, hata yanyoshe vidole vyake, sisi tutabaki bila jeraha. Tutatembea katikati ya masimba, tutafellowship katikati ya masimba. Mimi nataka nikwambie, masimba wa kwanza ni wanadamu wenzako. Ukweli ama sio ukweli? Masimba wa kwanza ni wanadamu wenzako wanaotaka kukurarua. Mimi nataka nikwambie, usikuwepo na wasiwasi kuhusu wanyama wa msitu. Hata tangu nikae hii Kangemi 1993 nilipokanyaga hii Kangemi, sijawahi ona simba hii Kangemi, sijawahi ona chui, sijawahi ona mbweha, sijawahi ona hyena, lakini kuna masimba ambayo ni wanadamu. Wanadamu hapana cheza naye nao. Wakisema wararue kazi ya mikono yako, watairarua. Wakisema wakurarue hata na uchawi, watakurarua. Wakisema ufanye nini, watakurarua. Wakisema ukae hospitali, watafanya mipango zao. Lakini kwa sababu ya Mungu wa Danieli aliye hai, sisi hatuna wasiwasi. Tutatembea katikati ya ulimwengu ambao umejaa masimba, tutatembea katikati ya ulimwengu ambao umejaa hatari zote, lakini uwepo wake ukiwa pamoja nasi hatutaogopa, maana yeye yu pamoja nasi. Daudi anasema namna gani? Daudi anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa kuwa u pamoja nami. U pamoja nami. So wapendwa, trust in the Lord. Genesis 39 verse 2. Genesis 39 verse 2. Genesis 39 verse 2. Maandiko yanasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Uwepo wa Bwana uende pamoja nawe, na uwepo, maandiko yanasema and God was with Joseph. Ni kwa nini God was with Joseph? Because Joseph trusted in the Lord. Joseph trusted in the Lord. Tukimaliza na Proverbs chapter 3. Proverbs chapter 3, maandiko ni mengi, lakini tumalize na Proverbs chapter 3. Proverbs chapter 3 verse 5 and 6. Proverbs 3 verse 5 and 6. 5 and 6, maandiko yanasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Mwana wa Mungu, ninakutangazia, kama kuna mwaka you will put your trust in the Lord, it is this year 2026. Put your trust in the Lord. I will say it again, put your trust in the Lord. Trust the Lord. Watu watakwambia uende uweke imani yako vitu vingine namna gani. Ah, wacha nikwambie, when you put your trust in the Lord, hautaaibika. Hakuna aibu kwa wale ambao wanamtumainia Mungu, hakuna aibu kwao. So trusting in the Lord is ingredient number one kwa presence yake kukuwa pamoja na wewe. You cannot pray for his presence if you are not trusting in him. Kuna watu wanaomba uwepo wako Bwana uwe pamoja nami, alafu wanaweka matumaini yao kwa vinyago, wanaweka matumaini yao kwa hirizi, wanaweka matumaini yao kwa vitu vya ulimwengu, wanaweka matumaini yao kwa mambo ya mengine ambayo yako mbali na Mungu. Lakini sisi tulioitwa kwa jina lake, we shall trust in the Lord. Kiungo cha pili Neno lake. Believe in his word. Believe in his word. Numbers 14. Numbers 14. Believe in his word. Believe in his word. Numbers 14. Na ningependa tujiandae tunapoingia Februari, kama kuna mafundisho ambayo tutayafurahia sana in this church, mafundisho ya kuliamini neno la Mungu. We shall be digging deeper into the word of the Lord and what the word of God says about us in every situation of our life. Tutakuwa tunaangalia neno la Mungu linasemaje kuhusu sisi na kuhusu kila hali ya maisha yetu, ili tupate kuliamini neno la Mungu. Na unapoliamini neno la Mungu, when you believe in his word, his presence will be with you. Numbers 14 verse 11. Numbers 14:11. Numbers 14:11. Numbers 14:11. Maandiko inasema, then the Lord said to Moses, how long will these people reject me ama reject my word? And how long will they not believe me or believe my word? With all the signs which I have performed among them. Among them. 14 verse 11. 14 verse 11. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao. So wapendwa, tukiwa hapa, tungependa turudi chapter 13 verse 1 and 2 ya hiyo Hesabu chapter 13 verse 1 and 2. Ni kitu gani Mungu anazungumza hapa? 13 verse 1 and 2 maandiko yanasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo, sema niwapayo. Yes, niwapayo wana wa Israeli. Katika kabila za baba zao mtamtuma mtu mmoja, kila mtu awe mkuu kati yao. You see, when you look at chapter 13, Mungu anasema, the Lord spoke to Moses saying, send men to spy out the land of Canaan, which I am giving. Which I am giving. Which I have already given. You know, Mungu akisema anakupatia, alishakupatia tayari. Ni ukweli ama sio ukweli? When the Lord is saying, I am giving, he has already given. That was his word. God had already spoken his word that I have already given you Canaan as a blessing, as a land for you. Lakini in chapter 14, the people are talking about going back to Egypt. In the same chapter 13, they are saying, we cannot overcome. Now, Mungu anauliza ya kwamba, why are these people not believing my word? Mungu anasema yeye akinena amenena atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kunena na akose kutenda. Na kuna mambo Mungu amesema katika maandiko kwa ajili ya maisha yako. Hayo maagizo yote na hizo ahadi za Mungu, ninakuombea mwana wa Mungu zikatimie upon your life in the mighty name of Jesus. So another thing we need to do is believe his word. Na neno lake kwa ajili yetu mwaka huu, Revelation 3 verse 8 inasema, the Lord has done what? Has opened doors for us. Ametufungulia milango ambayo hakuna awezaye kufunga katika jina la Yesu. Na ndiposa hata tunapotuma maombi kwa ajili ya ndugu yetu akiwa maelfu ya miles away from his land. And you know we have to thank God.
No distance. I say prayer, there is no distance in prayer. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Do you know, mnajua mahali Mungu anakaa? Mungu anakaa wapi? Nani leo aliomba? Ulipoomba maombi uliomba kwa Mungu. Kama uliomba maombi kwa Mungu, inua mkono wako. If you pray a prayer to God. Now where does God reside? Mungu anakaa wapi? Anakaa wapi? Eh? Mungu anakaa wapi? Mungu anakaa wapi? Bible inasema Mungu anakaa wapi? In the third heaven, in the highest heaven, si ndio? Hata mwenyewe anauliza hii dunia yenu hii mnanitengenezea wapi? Ikiwa dunia ndio mahali anawekanga miguu yake. The earth is my footstool. Unajua footstool? Yeah, footstool. Ile stool kwa nyumba ile unawekanga miguu. Footstool. Mungu anasema dunia hii ni footstool yake. Na mbingu, anasema mbingu zimejaa presence yake mpaka sasa hata sasa. Hey. So brother and sister, Mungu akiwa miles, Mungu akiwa kule mbinguni na unaomba maombi hapa na unaamini amefika, amefika saa ngapi? Kama maombi yangekuwa yanaenda yanatembea kwa miguu, ingechukua siku ngapi ndio afike kwa Mungu? Lakini there is power in prayer. Bwana Yesu asifiwe. There is power in prayer. When you pray and believe, your prayer from your heart goes to the heart of God. From your spirit to the spirit of God. When your spirit is worshiping the spirit of God, it's spirit by spirit. There is no distance. There is no distance between God and his children. That distance, and prayer is able to cover miles. Na ile maombi ambayo tumetuma kwa ndugu yetu kule nchi ya mbali imeshafika na ilifika tulipoomba na inatekeleza mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Believe his word. Wapendwa, tuwe watu ambao mwaka huu tutaamua kuliamini neno la Mungu. Circumstances will speak in your life. Kuna mambo ambayo yatazungumza katika maisha yako. Asante kwa mnenaji wa asubuhi alizungumza kuhusu hearing the voice of the Lord. Wanadamu watazungumza, wanadamu watakwambia wewe umeshindwa. Sauti ya wanadamu pia iko na power, iko na power, haina mchezo. Alafu sauti ya ulimwengu pia iko na power. Sauti ya ulimwengu, the world is speaking, dunia inazungumza na iko na power. Alafu pia vile vile the devil na cohorts wake wako na power na wako na sauti pia. Hizi sauti zote zinakuja kugonga mwanadamu. Unajua mahali wewe umekaa na hii sauti zinakukujia, sauti zinanena. Alafu sauti yako mwenyewe pia iko na power. Hiyo inaitwa the voice of the flesh. Sauti ya flesh yako, ya nafsi yako mwenyewe pia iko na power. Sauti ya your will pia iko na power, because God has given you a will. You have the power of choice. Hiyo pia iko na power. Hii vitu vyote vinagonga mtu mmoja. Dunia inazungumza, devil anazungumza, nafsi yako inazungumza, wanadamu wanazungumza, ulimwengu unazungumza, lakini at the end of it all, after hizo sauti zingine zote zimezungumza, kitu kimoja kitabaki, tutalichagua kuliamini neno la Bwana. Tutachagua kuliamini nini? Neno la Bwana. We shall choose the word of the Lord shall have the last say in our lives. When the world is saying hakuna kazi siku hizi, the word of the Lord will have the last say, ya kwamba he is the Lord who opens doors. Wakati ambapo daktari anasema na ripoti ya kwamba kuna magonjwa ambayo hayaponi, the word of the Lord shall have the last say, ambayo inasema I am the Lord who heals all your diseases. The word of the Lord shall have the last say.
So today, brothers and sisters, as you stand up, number one, trust in the Lord. Number two, believe in His word. Can we be on our feet in Jesus' name?